Maandamano dhidi ya ujenzi wa kituo cha karantini kudhibiti Ebola katika kambi ya kijeshi Nanyuki, kaunti ya Laikipia, yameendelea leo jijini Nairobi. Wanaharakati wakibeba jeneza na msalaba, ishara ya kupinga mchakato huo. Tuungane naye sasa Laban Shaban kwa taarifa kamili.
Say no to Ebola! Say no to Ebola! Say no to Ebola!
Baada ya maandamano kushuhudiwa katika eneo la Nanyuki, kaunti ya Laikipia, eneo ambapo serikali inatengeneza kituo cha karantini nchini, Jumanne wanaharakati waliungana na wakazi wa Laikipia na kuandamana katika jiji la Nairobi. Walibeba msalaba, pia wanabeba bendera ya Kenya pamoja na jeneza ambalo limeandikwa Ebola. Wanalipeleka katika makao makuu ya Wizara ya Afya, Afya House. Lakini walipojaribu kuingia ndani walikabiliana na maafisa wa polisi ambao wanalinda lango hilo, na ikawa hatimaye ikabidi wazungumze katika lango hilo.
It is doubtly justifiable to terminate this contract under the disguise of an Ebola quarantine.
Kenya power! Power. Kenya power! Power. People power! Power. Now we have a message to President William Ruto. And our message starts with the executive. The police, we've seen the way you operated in Laikipia. And we are asking the police to protect citizens and not to be used by President William Ruto to kill, maim and hurt Kenyans.
Baada ya kuzuiliwa kuingia kuonana na waziri wa afya Aden Duale, wanaharakati hawa walifululiza na kufika katika majengo ya Milimani panapo mahakama ya Milimani jijini. Hapa pia wakatoa ujumbe wao kuhusu mchakato mzima wa mahakama.
Mahakama ni taasisi ambao Wakenya ndio wamepatia mamlaka. Hao wako na delegated power. Wakenya wako na residual power, na hiyo ndio the ultimate power. Kwa hivyo mahakama ikiabuse ile nguvu ama mamlaka ambayo tumewapatia, we will recall back power ambayo tumepatia mahakama, na sisi wenyewe tutaoperate kama mahakama.
Sasa je, nchi kama hii bado inakufa na utapiamlo na malaria na hizi magonjwa ndogo ndogo, muko na uwezo? Je, muko na uwezo wa kupambana na corona? Sisi tunawaambia economy imetu, na Ebola.
If William Ruto trusts this quarantine facility, if he believes in the safety of Kenyans, tusiweke Nanyuki, tuweke hapo State House, akae nayo hapo.
Serikali haikuweza kufikisha stakabadhi muhimu kotini, ambapo walihitajika kuweka yote kwa fusuli kwa wazi kuhusu mchakato mzima ambao ulifanikisha kujengwa kwa kituo cha karantini katika eneo la Nanyuki, kaunti ya Laikipia. Hivyo basi mahakama ikaamua swala hili lirejelewe tena Juni tarehe 23, wakati serikali itawasilisha stakabadhi hizo muhimu. Laban Shaban, NTV, Nairobi.